Mungu mpendwa, naomba uwalinde Wakenya wangu, uilinde Kenya yangu. Mungu waepushe na hatari na ubaya wa aina yote. Ubaya wa aina yoyote waepushe nayo na waepushe na hatari. Mungu wajaze hekima na wajaze busara wa Kenya kwa jumla. Mungu ndiposa kwa kila decision kama Wakenya tuna make, tufanye decision ambayo inakufurahisha wewe. Mungu endelee kulinda Kenya na utupe viongozi kweli, Mungu wangu, ambao wanakucha wewe. Viongozi ambao wanatembea kwa njia zako. Wale ambao ni mikora hatuwataki hii Kenya, iwe ni nani ama nani. Mungu wangu, wewe unashukisha na unapandisha. Wewe ndio uliumba dunia, mbingu na kila kitu yenye iko kwa dunia. Hivyo hakuna kitu ngumu kwako. Ninaomba tu tumemaliza season 2025 katika maisha haya. Kuanzia season 2027, 2026, 22 forward. Mungu, hii busara na hekima ambayo naomba utujaze na ujaze Wakenya wangu nayo. Mungu wangu, tunasema kwamba heri kutenda kuliko kusema. Wacha matendo yetu kama Mkenya na kama Mwafrika yaseme. Mungu, najua wewe si mwanadamu, wewe hulali, wewe hupimwi akili, wewe si Mkale ama Mkisii, wewe si Mkikuyu ama Mjaluo. Mungu, wewe si Mtaita ama Mkamba. Mungu wangu, wewe si Masai na wewe si Mmeru. Mungu wangu, wewe si Mtanzania ama wewe si Muganda. Mungu, wewe sio Msomalia ama wewe si Mumisri. Kama vile ulishindia watu wa Israeli wakiwa jangwani wakitoka Misri, tushindie. Mungu wangu, inua generation ile ambayo Mungu wangu ulikuwa umeahidi. Mungu wangu, chochote kisitushtue. Juu Mungu unasema kwa Biblia, mara ambayo imetoshana na siku ambazo ziko kwa mwaka, hiyo ni mara 365. 365 ama 366, whichever. Kwa hivyo Mungu wangu, inamaanisha kila siku ni tuamke tukiwa na ujasiri. Hiyo ujasiri tujaze kabisa, na hali zetu zikuwe sawa. Wakenya wasihangaike.